Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo, tunakwenda kuangaza katika michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo tumetoka kushuhudia mechi za hatua ya makundi zikitamatika hapo siku ya Jumapili, yaani tarehe 18 ya mwezi Januari mwaka 2024, ambapo tulishuhudia mechi za ligi ya mabingwa ziliweza kurindima. Lakini tarehe 19 Januari mwaka 2025 basi mechi za hatua ya makundi nyingine ziliweza kuchezwa na kutamatika. Kwa tunashuhudia tayari kuna vilabu 8 vimeweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, na kuna vilabu 8 vingine ambavyo vimeweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakwenda kutazama timu hizi 8 ambazo zimeweza kuqualify kunako kombe la klabu bingwa na shirikisho, kwa sababu Yanga walikuwa wakituwakilisha kunako ligi ya mabingwa, huku Simba wao wakituwakilisha vyema katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ngoja tukavifahamu vile vilabu 8 ambavyo vimeweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Klabu ya kwanza ambayo imeweza kutinga hatua ya robo finali katika klabu bingwa ni Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, wakiwa katika nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili alimaliza MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria, na MC Alger wakaweza kuungana na Al Hilal Omdurman kwenda robo finali michuano mikubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo Yanga tunaona katika klabu bingwa alikuwa katika hili kundi A ameshindwa kuqualify. Lakini katika kundi B, klabu ambayo imemaliza nafasi ya kwanza ni AS FAR Rabat kutokea nchini Morocco, huku nafasi ya pili wakimaliza Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Na klabu ambayo imeweza kufuzu katika kundi C ni Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini, ambapo Orlando waliweza kumaliza vinara, huku nafasi ya pili ikikamatwa na Al Ahly Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri. Na kundi D ni Esperance Tunis waliomaliza katika nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili ikimalizwa na Pyramids kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona timu 8 ambazo zimeweza kuqualify kwenda robo finali ni Al Ahly, AS FAR Rabat, Orlando Pirates, Esperance, huku timu ambazo zimequalify katika nafasi ya pili ni MC Alger, Mamelodi Sundowns, Al Ahly na Pyramids Football Club. Kwa hiyo hizo ndio timu 8 ambazo zimeweza kwenda robo finali michuano mikubwa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa turudi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa kundi A, klabu ambayo iliweza kumaliza kinara ni Simba Sports Club, huku nafasi ya pili ikikamatwa na CS Constantine kutokea nchini Algeria. Kwa hiyo Simba na Constantine katika kundi A wameweza kutinga robo finali. Katika kundi B kuna RS Berkane kutokea nchini Morocco wakimaliza katika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikishikwa na Stellenbosch kutokea Afrika Kusini. Lakini katika kundi C, MC Alger kutokea nchini Algeria wamemaliza vinara, huku nafasi ya pili ikishikwa na ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Lakini katika kundi D, Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe hili alimaliza kinara katika kundi D, huku Al Masry nao pia wa Misri wakimaliza katika nafasi ya pili. Kwa tunaona ni Zamalek na Al Masry katika kundi D ambao wameweza kwenda robo finali. Kwa hiyo tunaona hizo ndizo timu 8 ambazo zimeweza kwenda quarter finals ya kombe la shirikisho, Simba wakimaliza katika kundi A, huku kuna RS Berkane, USM Alger, Zamalek ndio vinara kutoka katika makundi A mpaka D. Lakini waliomaliza nafasi ya pili kuna CS Constantine, Stellenbosch, ASEC Mimosas na Al Masry. Kwa tunaona hiyo ndiyo orodha ya vilabu 8 ambavyo vimekwenda robo finali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa nchi ya Tanzania kwa sasa tumebakia na tumaini moja tu la Simba Sports Club kupeperusha bendera yetu katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku watani wao wa jadi Yanga Sports Club wakiishia hatua makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo? Je, kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka Simba msimu huu ikifika mpaka hatua gani katika michuano hii mikubwa ya shirikisho? Je, nusu fainali ama fainali kabisa? Tuambie neno la comment na tutajua yasoma maoni yako.